La fadla li ahadin ala ahadin illa bitaqwa. Waliokuwa wasomi wasiwe na viburi, wasiwe wakubwa sana, na wasiokuwa wasomi nao wasitengeneze dharau kwa kuwaona mashehe zao. Leo Uislamu unaishi kama vinavyoishi vilabu viwili vyetu vya Tanzania, Simba na Yanga. Waislamu nao wanaishi maisha hayo. Waislamu na wao wanaishi kama CCM na CUF. Wao wana kitabu cha kweli, wana mwongozo sahihi, lakini wao wenyewe ndio wanatengenezeana mazingira mpaka ifikie sehemu kwamba aonekane mmoja ni shekhe kweli kweli, mwingine aonekane si shekhe. Haya siyo malezi ya Muhammadi. Muhammadi hajalelewa hivi na mwalimu wake Jibrail. Allah hakumtaka Muhammadi awe yeye ni sehemu ya kuja kuugawa umati wake. Allah amemfanya Muhammadi, watu wote watakaomfuata Muhammadi wawe kitu kimoja. Shikamaneni kwenye muongozo aliyokuwekea Mola wenu ambaye ndio mlezi wenu, anakulea nyinyi, mnapata malezi yake, na hivyo mlivyovipewa na nyinyi mnasema mnavilea, na hivyo navyo pia vinapata malezi kutoka kwake. Bimaana maisha haya myaheshimu nyote. Ndugu zangu katika imani, wajibu wa kukumbushana sio sehemu kubwa ukaamini kwamba wewe uisikie volume ya mkumbushaji ukaona ndio unanufaika. Kile kinachosemwa na yule mkumbushaji pale ndipo kwenye athari ya maisha yako, pale ndipo unapotakiwa wewe uweze kushika, kwa sababu Allah maneno yake ni mingi sana na haimaliziki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikutana na maswali mengi mno, mengi mno, ambayo hata leo wenye kuuliza waulize kila watakavyouliza, lakini kuna mengi aliyoulizwa mtume wao hawatofika kuyauliza. Kuna bwana mwamba mmoja akamwambia, ya Rasulullah, habari yake imetoka nyuma sana. Thumma sami'tu rajulan yukhbiru akhbaran bimakkata farakibtu rahilati hatta qadimtu Makka fa idha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mustakhfin wa idha qaumi alayhi hiwaun fatalattaftu lahu fadakhaltu alayhi faqultu man anta faqala ana nabiyun. Anayeulizwa anasema ana nabiyun, faqultu wa man nabiyu. Muulizaji anasema sija kuelewa maana ya kuniambia we ni nabii. Una maana gani kujitambulisha kwangu uniambie we ni nabii? Nipe lugha nyingine ambayo yaweza kunisahilishia nikakuelewa na nikapata majibu ya swali langu. Akasema qala Rasulullah, mimi ni mjumbe wa Allah, mimi ni mtume wa Allah. Aha. Faqultu Allahu arsalak, qala naam. Huyo Allah unayemtangaza kwenye mioyo yetu na vifua vyetu na masikio yetu na macho yetu tunayokuona wewe, ndiye aliyechukua kibali cha kukuagiza cha kukutuma we Muhammad. Naam. Haya maisha nilionayo sio ya kwangu, sikuwa na kibali cha uwezo wowote mimi leo ni hapa nilipo kama naweza kuwepo, ila uwepo wangu mimi ni kwa sababu yeye alitaka niwepo. Oh. Faqultu bi ayi shay'in arsalaka, una kazi gani uliyoipewa wewe? Umetumwa uje ufanye nini? Umekuja uwe mshabiki wa masala ya dunia?
Umeletwa uwe utamani kuwa mfanyabiashara mkubwa duniani, upo hapa duniani uwe mkulima bora au mfugaji. Kazi ulionayo wewe Muhammad, hemu tutambulishe au itambulishe dunia kwamba kazi yako wewe ni ipi? Anayeuliza ni mmoja, lakini wanaonufaika ni wengi. Na aliyeuliza na makasidi kwamba hata hilo jibu hilo lisimtoshe mwenyewe tu, kwamba kama kungelipatikana mtu mwingine ana kibali cha kuuliza swali hilo, akilisikia lishaulizwa, anaweza kwenda kuuliza tena na majibu yashatoka, bimaana hawezi tena kwenda kuuliza. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume akampa majibu yenye kumtosha na yenye kututosha na sisi. Kazi aliyonipa mimi Allah Muhammad bin Abdullah, nachukua makamu yake mashekhe zangu waja wa Allah, kwamba fanyeni sasa swali hilo, Muhammad ndio huyu na nyinyi ndio kina Abubakar na kina Omar, kwamba Mtume anamjibu mwenye kuuliza akamwambia bi an nuwahida Allah wala nushrika bih. Kazi niliyo nayo humu duniani, kuna watu wametengeneza miungu, wana masanamu wanayaabudu, wana vyovyote wanavyovipelekea akili zao kuamini kwamba pasi na kufika sehemu hiyo hawezi kupata chochote. Lakini Allah mimi kanikataza na imani hiyo. Allah kanifanya kwamba niwatambulishe duniani nzima, usitegemee chochote, mtegemee yule ambaye kwa macho yako hata ukamtafuta hivi huwezi kumwona, lakini bakisha kwenye moyo wako kwamba ujue yupo. Huyo ndiye ninayemtumikia na matumizi yake ameniambia nisiwe mimi wa kwanza. Shay'an, sitakiwi nimshirikishe Allah kwa chochote, kiwe kidogo kiwe kikubwa, madhali aja kiridhia aliyeniweka hapa, wajibu wangu na mimi pia natakiwa nsikikubali hicho, nikikatae kama alivyokikataa yeye. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kuambiwa habari zake Muhammad, nini ameletwa duniani, lengo akasema wakasiril authani, vyanzo vyangu mimi nilivyo navyo, kwamba dawa yangu niliyonayo, maelekezo yangu niliyonayo, mkiyashiba nyinyi, mkimwelekea Allah, hamtokuwa tena na kiu cha kwenda kuabudia masanamu. Yani mkinifata hizi sera zangu nilizo nazo, itafikia sehemu hayo masanamu mtavunja wenyewe, sitovunja sanamu hata moja kwa mkono wangu. Mimi nikupeni tu anayoyataka Allah, kwamba Allah hataki hiki, hataki hiki, hataki hiki, lakini Allah hiki anakihitaji na hiki anakihitaji. Bimaana mkivishiba hivi vitu, mimi sitopata shida ya kwenda kuvunja masanamu yenu mliotengeneza wenyewe kwa muda mliotengeneza nyinyi wenyewe, mtatupa masanamu yenu. Lakini jengine ambalo ni dhamana ya maisha yangu, waslatur rahimi. Kuna watu wanaishi ni waumini waungwana wazuri, lakini hawana maelewano mazuri, wana mashonde, wameukataa udugu wa kuzaliwa baba mama, wameukataa udugu wenye nguvu wa imani pia, wanaishi hawasaidiani. Hili pia ni dhamana ya maisha yangu, sitakiwi watu waishi na maisha hayo. Muhammad aliweza, wanawazuoni wameweza nao. Kila kuchapo ndio tunazidi kutengeneza mazingira yanakuwa magumu kwa waumini, wanaendelea kuwa sehemu ya mafungu mbalimbali, makundi mbalimbali, watu maimamu hawaheshimiki, wao wenyewe kwa wenyewe waumini hawaheshimiani. Haya maisha ya Muhammad aliyataka yawe hivi.
Bimaana sisi sote masulia, sote tuna dhima, kuanzia walio juu na mpaka hao walio chini. Hawa wa juu wana masulia kuzitizama hali za maisha ya wale waumini ambao waliwekwa katika maisha ya Muhammad kawacha sehemu salama. Kama wao wataamini hao waumini hapa walipo ndio wanaishi maisha salama, waendelee na itikadi yao hiyo. Lakini kama wataamini kwamba maisha ya ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam haupo salama, bimaana maisha ya kuwatoa sehemu ambayo si salama kuwapeleka sehemu salama ni dhima yao. Mashekhe, hivi sasa dunia ilivyo, kama hapa mbele kungelikuwa na saa, basi watu wakikaa kwenye hutuba macho yaenda kwenye saa, kwamba watu wana zile falsafa, maisha ya mwanadamu hana sifa ya kuwekwa kikao kimoja muda mrefu, ila kwa ajili ya dunia yake aweza akayakaa masaa mengi sana na asiwe na maumivu tena, akaona raha sana kwa ajili ya dunia yake. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kulihusia jambo hili hili ambalo nyinyi kwenu mnatakiwa kulifanya, basi nalo lifike kwenye nafsi yangu, niwe wa kwanza katika kuyafanya yale ambayo ninayoyataka nyinyi myafanye. Isije ikawa ni yale yale maneno ya Allah anayosema, ataamuruna nnasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la tafaluna kabara maktan inda Allahi an taqulu ma la tafalun. Watu hawa wamekula hasara hata kama wangelikuwa ni wasomi. Tangulieni nyinyi kufanya mazuri, hawa ambao wanayachukua mazuri kwenu basi wasiishie njiani, sababu akimuona shekhe wake modo wake kwamba ndio kashikamana na ibada zote, yeye anawezaje kuacha? Wewe unawahimiza watu qiyamu laili, lakini shekhe unakoroma. Unawahimiza watu Jumatatu na Alhamisi watu wafunge, wewe ndio wa kwanza unakunywa tena kwa kutembea. Unaigwa na nini hapo? Wakufate kwenye hili la kula na kutembea, au wakufate kwenye lile uloambia wafanye? Mashekhe, baada ya haya maisha kuna maisha mengine. Baada ya kukitumikia hiki kituo kuna vituo vingine. Kama mnavyokiona kituo hiki kina changamoto, mnakiona hiki kituo ni kigumu, kina mishike mishike. Watilka al-amthalu nadhribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Huo chukueni ni mfano tu. Kwenye magumu ni hivyo vituo vilivyobaki. Moja ya dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza kwamba tumuombe, ya Rab, ehe Mola wangu, nipunguzie kilevi cha umauti siku ya kufa kwangu. Hicho nacho pia ni kituo. Hiyo ni moja ya safari katika maisha ambayo yapo mbeleni. Wewe ukishaenda mzika baba yako mama yako, usitoe nafasi kwa mdogo wako wala kwa kaka yako. Chukua nafasi hiyo, jua ni mimi nefuata, utake usitake. Wanaachwa wagonjwa, wanaondoka wazima. Wale ambao wamekatiwa tamaa bado wanaishi. Wale ambao watu wana matarajio kwamba watakuwa ni msaada, ghafla tu tunapata taarifa zao za kwenda kuwa.